Ni kukaribisha tena katika YouTube channel yangu, ni Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Kama ni mara yako ya kwanza kuview channel yangu, channel yangu inahusika na kutoa elimu juu ya masuala ya lishe na magonjwa sugu. Mada ambayo iko mezani leo ikiwa ni nini ambayo ni chakula kipi ni sahihi kwa mgonjwa mwenye shida ya vidonda vya tumbo, na ni wakati gani ni sahihi kwa mtu mwenye shida ya vidonda vya tumbo kupata chakula chake. Kwa hiyo mambo makuu matatu katika video hii nitaya address leo. Moja, nini mgonjwa mwenye shida ya vidonda vya tumbo ale? Pili, nini mtu mwenye shida ya vidonda vya tumbo nini asile? Tatu, ni ale wakati gani? Kwa leo nitafunga set nzima, so stay connected mwanzo mpaka mwisho. Nikusihi tu usisahau kubonyeza kwenye button ambayo imeandikwa subscribe. Lengo usiwe unakosa video muhimu kama hizi kwa ajili ya kulinda afya yako. Twende sambamba. Chakula kimekuwa ni kitovu cha uponyaji kwenye tatizo la kwa wagonjwa wenye shida ya vidonda vya tumbo. Na nini mgonjwa ale, nini asile, na ale wakati gani, imekuwa ikichanganya wagonjwa wengi wenye shida ya vidonda vya tumbo. Matokeo yake tunaita kwamba hatupate matokeo chanya. Hatimaye watu wanasema kwamba vidonda vya tumbo navyo haviponi, ni tatizo nalo sugu. Sio kweli. Leo na kusaidia na nafumbua kwa kukuambia kwamba nini ule na kipi si usile na ule wakati gani. Kutambua nini ni sahihi kwa mgonjwa mwenye shida ya vidonda vya tumbo, kwa maana kwamba nini asile. Tumekuwa tukiangalia kigezo cha masuala ya asidi, kwamba chakula chenye asidi hakimfai mtu mwenye shida ya vidonda vya tumbo, wakati chakula ambacho ni alkaline au ambacho hakina asidi nyingi basi kimekuwa ni chakula sahihi. Ni kweli. Sasa kwa kutumia kigezo hiki na ambacho tumekuwa tukiangalia sana wingi wa protein kwenye chakula kama kiashiria namba moja ya kusema chakula hiki kina asidi, hiki hakina asidi. Ni kufahamisha tu tumejitoa kwamba tuna makundi mawili, kwa maana kwamba vyakula vyenye protein nyingi ambavyo ni acidic na vyakula ambavyo vina protein kidogo ambavyo tunasema ni alkaline. Vyakula hivyo ambavyo tunasema kwamba mgonjwa mwenye shida ya vidonda tumbo haruhusiwi kutumia kwa sababu vina asidi. Namba moja kabisa ni vyakula ambavyo vina protini nyingi sana, hususan vyakula vitokanavyo na wanyama kama nyama, maziwa, mayai, samaki na dagaa. Vyakula hivi ni viko kwenye vyakula vya wanyama na vina protini nyingi sana. Ni moja ya vyakula ambavyo hata ukimuuliza mtoto wa shule ya msingi atakwambia, ukimuuliza vyakula vyenye protini atakutajia nyama, maziwa, mayai, samaki na dagaa, kwa sababu ambavyo vimesheheni protini nyingi sana. Vyakula hivi ni asidi. Japo wengi kwenye ule ulaji wao wamekaa wakiwaambia wanaweza kula white meat, nyama nyeupe, nyama nyekundu usile. Kiufupi inapokuja kwenye issue ya protein, nyama nyeupe zina protein nyingi na nyama nyekundu zina protein nyingi. Kwa zote ni acidic, sio alkaline food. That is the truth. Huo ndio ukweli katika mfumo wa sayansi halisi ya lishe. Haya, ukija chakula kingine ambacho mgonjwa mwenye shida ya tumbo haruhusiwi kutumia ni pamoja na mafuta ya kupikia aina zote. Tumia kusema kwamba vegetable oils ni nzuri, si mafuta gani mazuri. Actually, wengi wenye shida ya tumbo wana fatty indigestion, hana uwezo kumeng'enya. Matokeo kwa mfano, unakuta mtu anakula maharage, nasema maharage yanamuumiza tumbo, lakini ukiangalia yale maharage ni kwamba ameshayaunga mafuta, na wakati mwingine kama hajaunga mafuta basi ameyawekea nazi. Kwa kulingana hii fatty indigestion inaleta changamoto nyingi sana kwenye mmeng'enyo, mwisho wa siku inasababisha production ya asidi. Kwa tafasiri hiyo, mafuta kupikia huwa sio sahihi kwa mgonjwa mwenye shida ya vidonda tumbo. Namba tatu, kundi la mwisho ambalo natakiwa ukwepe mtu mwenye shida ya vidonda tumbo ni vyakula vyenye sukari mbovu ama wanga mbovu. Mfano wake ni sembe. Sembe hairuhusiwi kwa mtu mwenye shida ya tumbo, kwa mtu mwenye shida ya vidonda tumbo. Lakini pia kuna masuala ya ngano iliyokobolewa, tukutana nayo kwenye chapati, mikate, maandazi. Alafu kuna masuala ya juisi. Juisi haijalishi ya kiwandani ama umetengeneza fresh, kwa mtu mwenye shida ya vidonda tumbo sio nzuri. Juisi ya tunda, hususan tunda tamu, sio nzuri. Kuna masuala ya soda na vinywaji kama pombe na vinywaji vingine hususan ambavyo vinakuwa vimewekewa sukari, actually sio vizuri kwa mtu mwenye shida ya vidonda vya tumbo.
Masuala pia biskuti na ice cream, kama una shida ya tumbo pia jitahidi kukwepa. Hili ni kundi la vyakula vya sukari mbovu. Kwa kuna makundi hayo matatu. Ukiweza kukwepa basi unakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kujitibia. Ule nini? Ule vifuatavyo. Namba moja kabisa ni mboga za majani. Mboga za majani aina zote unaweza kutumia, hazina shida. Kwenye mapishi sasa, kwa tumeshaondoa mafuta, unaweza kutumia vifuatavyo. Vile unaweza kutumia vitu kama, unaweza kuweka kama hoho, kitunguu, karoti na nyanya. Unaweza kuweka nyanya. Tumekuwa tukisema kwamba ni mbaya kwa watu wenye shida ya tumbo, lakini nikwambie nyanya inaleta shida tu kila mbichi, lakini ukiipika inakuwa haina shida yoyote, kwa hiyo unaruhusiwa kuweka kwenye mboga yako, lakini kwenye kachumbari inaweza kukuletea challenge. Mbadala wa mafuta hapa huwa tunatumia vitu kama karanga zilizosagwa, mafuta unga mbegu za maboga, kuna unga wa ufuta, kuna unga wa mbegu za alizeti. Hivi unga hizi jamii ya nuts unaweza kuzitumia kama mbadala wa mafuta na sio nazi wala mafuta ya kumimina. Haya, kundi namba 2 ambalo naruhusiwa kutumia ni matunda. Kwenye issue ya matunda ni kufahamisha tu kwamba kuna matunda kama mawili ambayo huwa nasema kwamba usiyatumie. Kwa mfano mmojawapo ni parachichi. Parachichi kwa kuwa kuna wengi wana shida ya fat indigestion, huwa naruhusiwa kwamba usitumie parachichi kwa sababu ya wingi wa mafuta yake. Lakini kingine ni issue ya nanasi, huwa nashauri kwamba usiweze kutumia tena. Kuna issue ya matunda mengine ambayo nimekuwa nikishauri watu watumie, ukiacha na matunda mawili ambayo nakataza. Matunda ambayo nimekuwa nikishauri kwamba watumie ni pamoja na ndizi mbivu, papai, embe, si chungwa. Chungwa nimekuwa nikisema kwamba ina asidi kwamba ni citrus fruits. Shida ni kwamba watu hawali chungwa, wanakunywa juisi ya chungwa. Mtu anakata na kamlia mdomoni. Kule si kula chungwa, kule ni kunywa juisi ya chungwa. Ukitaka kula chungwa unakuwa na ile nyama yake. Ile fiber ina counterbalance ile effect ya ile juisi ya ile chungwa. Kwa watu nimekuwa nikishauri kwamba watumie. Kwa hiyo tukitoa matunda mawili tu matunda mawili ambayo ni parachichi na nanasi, matunda mengine unaruhusiwa kutumia. Ila inatakiwa ufahamu tu kwamba matunda huwa ni vema yaliwe yatangulie tumboni kwanza yenyewe, halafu ndio chakula kifuate. Usile kama kishushio. Ukiwa kama kishushio kwa mtu mwenye shida ya tumbo yatakusumbua. Hiyo ni swala la kukumbuka. Namba 3 ni jamii ya kunde, maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko, dengu. Hii jamii ni muhimu sana kwako. Japo kuna watu ambao wana changamoto na maharage. Maharage si kwamba yana asidi kama ambavyo tunasema, sio kweli. Ila wengi uwepo wa ribose sugar kwenye maharage huwa kidogo inasababisha wao kuweza kutoweza kumeng'enya vizuri. Hivyo kuna namna ya kuweza kuandaa. Kama ukiyapika unaona kama inakuletea changamoto, na njia namba moja kuiandaa maharage yasikuletee shida, hakikisha umepika yameiva vizuri sana. Kula, hakikisha no oil. Hakuna mafuta ambayo umeweka kwenye yale maharage wala nazi. Hiyo ni swala la kuzingatia. Weka vitu vingine, karoti, hoho, nyanya, kitunguu na nini, lakini mafuta na nazi usiweke. Alafu ukiona umekula hivyo imekuletea shida, na njia nyingine, maharage yale unachukua na kuweka kwenye maji, unayapika kwa kesho yake. Ile inasaidia kupunguza ile content ya ribose sugar. Haya, na hiyo kwa jamii ya kunde inashauriwa utumie, japo kama yanakuwa changamoto, anza na zile jamii ya kunde ambazo hazikuletei changamoto, then hizi nyingine weka taratibu taratibu. Kumbuka no oil. Haya, hiyo ilikuwa ni kundi namba 3. Kundi namba 4 ni nafaka, ambapo ni mtama, mahindi, si ulezi, ngano ambayo haijakobolewa na mchele. Hivi vitu unaweza ukavitumia. Kundi la mwisho ni jamii ya mizizi, viazi mviringo, viazi vitamu, magimbi, mihogo. Hapa kunaonekana ndizi za kupika kwenye kundi hilo. Vyakula hivi ambavyo nimevitaja makundi karibia matano ni very effective sana katika kusaidia kutibu tatizo la vidonda vya tumbo. Cha msingi inatakiwa ufahamu, ukishafahamu ule nini, ule wakati gani. Huwa tunashauri kwamba ile ambayo tunasema kwamba ule mara kwa mara sio idea nzuri sana, isipokuwa kuwa na interval maalum, hususan mlo mmoja mlo mwingine uwe na interval ya masaa 4 hadi 5. Aliyekula saa 3 na mtarajia atakula saa 7, ukijumlisha masaa 4 mbele au masaa 5 mbele, itakuja almost kama saa 12, saa 1 unaweza kupata. Kwa katikati kunywa maji na si kula kula kingine. Hii inaruhusu kupata muda wa utumbo kufanya ukarabati, kwa sababu kama unakula kila wakati kama ambavyo mnaambiwa kwamba mgonjwa wa vidonda tumbo anatakiwa kukaa muda mrefu sana bila kula, inasababisha ile jam Kwenye mfumo wa mmeng'enyo. Hatimaye ukarabati haufanyiki isipokuwa yale maeneo yanakuwa ni maeneo tu kwa ajili ya kuzaliana kwa bakteria, gesi na asidi, na sio uponyaji. Kwa hiyo take care when it comes kwa masuala ya wakati gani ule. Hii kwa unakula kula kama ni kama mchwa, sio idea nzuri. Kuwa na muda maalum wa kula. Unapokula hakikisha umekula vizuri, umeshiba. Baada ya hapo humo katikati kunywa maji, mchana ukifika kula chakula chako vizuri, utaweza kupata mabadiliko makubwa sana. Leo nihitaji kufahamisha haya mambo matatu: nini usile, nini ule na ule wakati gani. Hizi ndio siri kuu tatu ambazo unaweza kuzifahamu, ambazo natakiwa uzifahamu katika uponyaji wa shida ya vidonda tumbo. Dawa hizi nyingine ambazo tunameza zinatuliza, lakini haziwezi kusaidia. Kwa maelezo zaidi tunazofanya, kuna online consultation, kuna utaratibu wake. Kama unahitaji kufahamu huduma hiyo pia tunakukaribisha. Ni kusisitize tu usisahau kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe. Lengo uendelee kupata mafundisho haya adimu sana. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.